نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, sinfani min ahli nnari. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia aina mbili za watu wa motoni, au makundi mawili ni ya watu wa motoni. Naam, alyawma sanaishu maa hadithin adhim. Leo nataka tuishi na hadithi adhimu kabisa, hadithin kabir. Leo nataka tuishi na hadithi kubwa kabisa, hadithi nzito kabisa, hadithin in dalla ala shay'in innama yadullu ala sidqi nubuwati sayyidi sadat wa qaidi alqadat الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير سيدنا محمد. Leo nataka tuishi na hadithi nzito kabisa, hadithi ambayo ikijulisha kitu.
Inajulisha juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inajulisha juu ya muujiza katika miujiza mingi aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, muujiza min mu'jizati nubuwa. Hadithi hii pia ni miongoni mwa miujiza alizopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hadha alhadithi alsharif dhakara sallallahu alayhi wasallam alamataini min alamati as-saa. Katika hadithi hii tukufu kabisa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewataja watu wa aina mbili, ametaja makundi mawili katika watu, lakini hii pia ni miongoni mwa alama za kiyama kudhihiri, kuwepo na kupatikana kwa makundi haya mawili ni miongoni mwa alama za kiyama, na hii ikijulisha kitu inajulisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mtume wa Allah pasina mashaka. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 2128 min hadithi Sayyidina Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi iliyosimuliwa na sahaba mtukufu kabisa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أبو هريرة أن تسموليا، أبو هريرة أن تحدثيا، أن tuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, sinfani min ahli an-nari lam arahuma ba'du, wa fi riwayatin lam arahuma qattu, wa fi riwayatin lam arahuma. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia sinfani min ahli nnari, aina mbili za watu ni watu wa motoni. Sampuli mbili katika watu ni watu wa motoni. Makundi mawili katika watu ni watu wa motoni. Kisha cha kushangaza, cha kustaajabisha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema lam arahuma ba'du, mimi Muhammad sijapatapo kuyaona makundi haya mawili. Yani makundi haya hayakuwepo zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali mtume wetu ametueleza yatakayokuja baada ya kufunuliwa na Allah jalla fi ula masala mazima ya mambo ya baadaye. Sinfani min ahli nnari lam arahuma ba'du, makundi mawili katika watu, watu wa aina mbili ni katika watu wa motoni. Lam arahuma ba'du, mimi Muhammad sijapatapo bado kuyaona. Ikiwa hujapatapo kuyaona, vipi watu hadithia juu ya makundi mawili yatakayodhihiri, yatakayoshamiri, yatakayojitokeza zama za mwisho, ili hali wao hujawaona tena ni watu wa motoni? Hii sasa ni dalili tosha kwamba Muhammad ni miongoni mwa mitume na manabii wa Allah jalla fi ula. Nataka kitu kimoja ukizingatie, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatusimulia juu ya watu wa aina mbili, juu ya makundi mawili, tena anatuthibitishia ya kuwa haya makundi mawili Ni katika makundi ya watu wa motoni, waliyadhu billah. Cha kushangaza anasema lam arahuma ba'du au lam arahuma qattu qattu, mimi Muhammad sijapatapo kuyaona, zama zangu hazipo, zitakuja zama za mbele, zama zangu mimi na wewe. Kisha kaanza kutiririka mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameanza sasa kututajia kundi la kwanza katika makundi mawili ambayo ni makundi ya watu wa motoni. Na leo mimi nitaishi na kundi la kwanza tu biidhni Arrahman alladhi allama alquran. Anasema qaumun ma'ahum siyat kaadhnabil baqar yadribuna biha nnas. Kundi la kwanza katika makundi ya watu wa motoni ambayo Mtume anatuthibitishia ya kuwa zama zake hayakuwepo haya makundi mawili, naye hajapata kuyaona, lakini katufahamisha ya kuwa yatatokea baada yake. Sasa wewe utathibitisha kundi hili lipo au halipo? Qaumun, kundi la kwanza ni watu. Qaumun, kundi la kwanza ni qaumu. Qaumun, kundi la kwanza ni kundi, ni kikundi, ni mjumuiko. Maahum siyat, wanatembea na bakora, wanatembea na rungu. Kaadhnabil baqar, bakora ambayo hufanana na mkia wa ng'ombe, rungu ambalo hufanana na mkia wa ng'ombe. Yadribuna biha nnas, wanawapigia watu pasina haki yoyote. Katika dunia yetu ni kundi gani linalotembea na bakora, likatembea na rungu, likatembea na silaha mbalimbali kwa lengo la kutaka kuwatesea na kuwapigia watu pasina haki? Tumuulize Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, yeye anasema kundi hili ni kundi gani? Yeye anasema hao ni nani? Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, kama ilivyokuja katika Sharhu Nawawi ala Sahihi Muslim juzuu ya 17 ukurasa 191, Alimamu Nawawi anasema amma ashabu siyati fahum ghilmanu wali shurta, hawa ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewataja kuwa ni miongoni mwa makundi ya watu wa motoni, wenye kutembea na bakora, wenye kutembea na rungu lenye kufanana na mikia ya ng'ombe. Baya zaidi, wanawatesea watu, wanawaadhibia watu, wanawapigia watu pasina haki, dhulman wa udwana, kwa dhulma na uadui wa wazi wazi kabisa. Alimamu Nawawi anasema hao ni vijana wa IGP, mkuu wa jeshi la polisi. Katika dunia yetu na system ya dunia ilivyo tangia zama za kale mpaka zama hizi, kila nchi pana jeshi linaloitwa jeshi la polisi. Jeshi hilo la polisi wana kiongozi wao anaitwa mkuu wa polisi au IGP. Kiarabu anaitwa wali ashurta au wali, kiongozi wa polisi wote. Alimamu Sakhawi Na yeye anasema wahumul ana a'wamu dhalama, a'wanu adh-dhalama, hao ndio ni wasaidizi wa madhalim wanaowatesa viumbe wa Allah kwa bakora zao, kwa rungu zao, kwa silaha zao, ili waweze kusaidia na kufurahisha mabwana zao. Ndugu zangu Waislamu, hili ndilo kundi la kwanza. Katika hadithi hii naomba nitaje jambo moja la kitaalamu. Wanawachuoni waliposema qaumun, Mtume aliposema qaumun ma'ahum siyat, as-siyatu ni jam'u saut. As-saut kwa sin, sautun, so sad, maana yake bakora. Wa hiya alatun tutakhadhu min aljildi yudrabu biha kal'asa wa nahwiha, ni ala maalum, ni kifaa maalum kilichotokana na ngozi ambacho kinafanana na fimbo na limewekwa kwa malengo ya kuwapigia watu. Wal adhnab kaadhnabil baqar, maana yake nini? Siyatun tawilatun walaha rishatun yadribuna biha an-nasa bighairi alhaq, ni fimbo zilizo ndefu kidogo zenye kufanana na mkia wa ng'ombe. Mkia wa ng'ombe ni mgumu kweli kweli na ni mnene. Ni fimbo, ni rungu lenye kufanana na mkia wa ng'ombe, na Mtume ameupigia mfano mkia wa ng'ombe, lituliha wa ghilziha wa shiddatiha, kutokana na urefu wake na ukakamavu wake na ugumu wake, na akipigiwa mtu linauma kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni hadithi kwa lugha nyepesi ya Kiswahili iliyotabiri juu ya ujio wa makundi mawili ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuthibitishia kuwa haya ni makundi ya watu wa motoni. Kundi la kwanza ni kundi lenye kutembea na bakora, lenye kutembea na virungu kwa ajili ya kuwapigia watu pasina haki. Nawe ni shahidi, nami ni shahidi. Askari wangapi? Wanamgambo wangapi wanaowapiga watu maskini wa Mungu, madhaifu, wanyonge, kwa kutumia silaha zao mbalimbali pasina haki yoyote, kwa dhulma iliyo wazi kabisa. Ikiwa wewe ni askari katika kikundi chochote kile, au ndugu yako ni askari katika kikundi chochote kile, uaskari wako unautumia vibaya, unajiona wewe ni kamanda, unajiona wewe ni mjeda, unajiona wewe ni mjeshi, unajiona wewe ni kadha wa kadha. Ni jambo dogo ni kuwachapa watu na kuwachapa raia wasiokuwa na hatia, tena kwa dhulma, tena kwa uonevu, tena kwa ubabe, ili upate kuwafurahisha waliokuweka madarakani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakutabiria moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Ama askari akitumia silaha yake kupambana na muhalifu, kupambana na jambazi, kupambana na yoyote yule ambaye anastahiki kuadhibiwa, hapo hatoingia katika makundi ya watu wa motoni. Tunachozungumza mimi na wewe leo, jambo dogo ni kumpiga mtu tu. Mara ngapi tumeona mtu kwa sababu yeye ni mwanajeshi anatoka kwenye gari lake Anamchomoa dereva kwenye gari lake, kisa tu alitaka kumchomekea vijana wa daladala ambao hamnazo. Adhabu yake ni kumpiga, kwa sababu mimi ni mwanajeshi, hakuna anayeweza kuniuliza chochote, sisi ndo top. Wakukuuliza yuko mbingu ya saba na anakwambia moto wa jahannam unakusubiri muda wa kuwa unaonea watu. Dhulma ni kitu kibaya sana katika maisha yetu haya ya dunia. Katika Musnad ya al-Imamu Ahmad mjalladi wa 3 ukurasa 315, hadithi ambayo ameisahihisha al-Imamu ameisahihisha Imam al-Hakim katika al-Mustadrak juzuu ya 4 au mujalladi wa 4 kurasa 483. Al-Imam Ibn Hajar ameisahihisha katika kitabu chake Al-Qawl al-Musaddad fi Dhabbi 'an al-Musnad, Al-Qawl al-Musaddad fi Dhabbi 'an al-Musnad, amesahihisha hadithi hii pia ukurasa 53 54. Msikilize sasa profesa wa maprofesa, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, kiumbe pekee aliyekamilika, kiumbe mwenye huruma zote, kiumbe asiyekubali dhulma wala uonevu, ambaye Allah anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uje kuwa rahma kwa ulimwengu mzima. Katika hadithi hii niliyotangulia kutaja mapokezi yake na wapokezi wake, sikiliza Mtume Muhammad anavyosema. Anasema yakhruju rijalun min hadhihi al-umma fi akhir az-zaman, katika akhiru zaman, zama za mwisho, dunia inapoelekea katika zama zake za mwisho, watatokea watu katika umma huu, maahum siyatun kaadhnabil baqar, wanatembea mikononi na bakora au fimbo au rungu lenye kufanana na mkia wa ng'ombe. Yaghduna fi sakhati llahi wa yaruhuna fi ghadabihi, wanakuja, yani wakitembea kwa kuja, wanatembea wakiwa katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, na wakiondoka wanaondoka wakiwa katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana yake? Maana yake mgambo yoyote, askari yoyote, polisi yoyote, komando yoyote atakayekuwa anatembea na silaha, iwe bakora, iwe fimbo, iwe rungu, iwe bastola, iwe bunduki, silaha yoyote, kwa lengo la kutaka kuwatishia watu wa amani, kwa lengo la kutaka kuonea watu katafunua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muda wa kuwa ametoka kwa lengo la kuonea, lengo la kudhulumu, huyo akitoka mguu mosi mguu pili ana hasira za Allah, na akirudi ana ghadhabu za Allah. Yani maisha yake yote anaishi na hasira na ghadhabu za Allah. Ni mtu gani atakayekuwa salama katika ulimwengu huu ambaye kila akitoka hasira za Allah zinaambatana naye, akirudi ghadhabu za Allah zinaambatana naye? Huyo maana yake one day yes, Allah siku sasa akiamua kumshushia tsunami lake, adhabu yake, hakuna wa kumsaidia siku hiyo. Ndugu zangu, Uislamu ni dini iliyotuhimiza tuwape watu salama, tusiwadhuru kwa ulimi wala kwa mikono.
Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 41, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Wengi wetu leo inawezekana mkono wako hutumii kumpigia mtu wala kumwonea mtu, lakini ulimi wako Shekhe Chiriku amesingiziwa, unaongea sana. Kazi yako kujadili watu, kazi yako kuchambua watu, kazi yako kuwatia doa na dosari watu. Muda wa kuwa Waislamu wenzako hawajakamilika na maudhi ya ulimi wako, unawatukana wakati hawapo, unawasengenya wakati hawapo, unawazulia wakati hawapo, unawaharibia sifa zao wakati hawapo, unawapaka matope wakati hawapo. Wewe si Muislamu kamili. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanapata salama na amani kutokana na ulimi wake na mkono wake. Mabosi wangapi makazini mnawapiga wafanyakazi wenu? Matusi mnaowaporomoshea ya nguoni. Kuna mabosi tusi lao kubwa ni tusi la mama, kwa sababu yeye ni tajiri, ana pesa. Hakuna fukara maskini kama wewe, kwa taarifa yako. Na wallahi siku utakapoondoka duniani utajiri wote utauacha, utafungwa kwa vitambaa vyeupe vinavyoitwa sanda. Na Uislamu wako hauko sawasawa, kwa sababu watumishi wako, wasaidizi wako, wafanyakazi wako wanaokusaidia wewe kukuza kampuni yako na biashara yako wanakonga matusi yako kila siku. Bali kuna wengine wameenda mbali mpaka wanawapiga wafanyakazi wao. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na kero na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Walmu'min, na mu'min wa kweli, man aminahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim. Mu'min wa kweli ni yule ambaye watu hata wasiokuwa Waislamu. Mu'min wa kweli ni yule ambaye watu wanapata amani kutokana na mali zao na damu zao. Hapori mali ya mtu, haibi mali ya mtu, hanyang'anyi mali ya mtu, wala hamwagi damu za mtu. Mtu yoyote yule, awe Muislamu asiwe Muislamu. Hizi ndizo sifa za Muislamu wa kweli na muumini wa kweli. Bali imekuja hadithi katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2581. Hadithi hii binafsi wallahi nikisomaga nasikia unyonge sana. Nasikia unyonge kwa sababu wengi, mamia, maelfu, mamilioni ya Waislamu siku ya Kiyama watakuja kufilisiwa. Shekhe, akhira hakuna mali, hakuna pesa, zitaachwa hapa, zitaisha. Sasa atafilisiwa nini huyu? Cha kusikitika, ufilisi ni kunyang'anywa mema na mazuri na matendo yako mazuri uliyoyafanya kwa maslahi yako, kwa kutafuta radhi za Mola wako. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, atadruna mal muflis? Atadruna mal muflis? Mnamjua mtu muflis aliyefilisika? Wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis tujuavyo sisi ni mtu asiyekuwa na dirham wala chochote. Hohe hahe, pangu pakavu tia mchuzi. Huyo ndo muflis.
Asiyekuwa na fedha, huyo ndo muflis. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawarekebisha masahaba, akawaambia innal muflisa min ummati, muflis katika ummati wangu, man yati yauma alqiyamati bisalah, ni atakayekuja siku ya kiyama hali ya kuwa ana thawabu rundo nzima, thawabu za sala, wa siyam, atakuja na ibada ya funga, wa zaka, atakuja na ibada ya zaka. Subhanallah, mambo matatu katika nguzo tano za Uislamu. Utakuja ukiwa na jabali la swala, jabali la funga, jabali la zaka, bila shaka wewe ni mtu wa peponi. Lakini cha kushangaza, sikwambii Rita ambao ndio wafilisi na wamiliki, sijui, sikwambii serikali ina uwezo wa kukunyang'anya sasa hivi nyumba yako, kiwanja chako, mali yako. Ninakwambia ni serikali ya mbingu ya saba itakufilisi siku ya Kiyama, itakunyang'anya mema yako, itakunyang'anya thawabu zako, hija zako, sala zako, funga zako, zaka zako, kheri zako zote utanyang'anywa. Utabaki kuwa ni pangu pakavutia mchuzi katika uwanja wa Kiyama, ambapo mtu atatafuta nusu ya thawabu ili apone katika mizani ya Allah na hatofanikiwa. Mtume anasema muflis katika ummati wangu ni watu watano. Ni wapi hao? Kipi alichokisema? Yapi aliyoyasema? Kipi kilichotokea na yapi aliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu, leo nimeamua kuishi nanyi na hadithi adhimu sana. Hadithi hii nakumbuka niliwahifadhisha wanafunzi wangu 1998 katika mtaa wa Rusende na Mteja na Mkamba, nyuma ya polisi Chang'ombe, nilipokuwa nikifundisha madrasa inayoitwa Iqra Islamic Center. Niliwahifadhisha wanafunzi wangu wa hadithi hii. Ni miongoni mwa hadithi ambazo mpaka leo sijasahau na siwezi kusahau. Ni makundi mawili katika watu wa motoni. Kundi la kwanza tumeweza kuishi nalo ni kundi la watu lenye kutembea na fimbo na mijeledi na bakora na rungu na silaha kwa lengo la kutaka kuwaadhibia watu pasina haki, kwa dhulma kabisa. Wakifanya hivyo watastahiki kwenda katika watu wa motoni. Nataka nihitimishe, siku ya Kiyama kuna ufilisi ndugu zangu. Kuna watu leo wanatenda mema mengi hapa duniani, lakini kwa akhera kuna watu watawakalia kooni na watawanyang'anya mema yao na thawabu zao. Sasa ni watu watano watakaofilisiwa siku ya Kiyama. Ni watu waliofanya makosa matano. Ukifanya kosa mojawapo katika makosa matano, thawabu zako, mema yako, khairati zako na amali zako njema zote utanyang'anywa na kuchukuliwa na wasiokuwa wengine. Ni wapi hawa watu watano na ni yapi haya mambo matano ambayo ukifanya mmojawapo akhera lazima ufilisiwe, mema yako unyang'anywe? Tena baada kunyang'anywa mema, Mtume anasema kisha nyang'anywa mema yake atajikuta akaunti ya mema kuko patupu.
Akigeuka kushoto, akaunti ya maovu yamejaa tele. Famadha hadatha wa madha jara, kipi sasa kitakachotokea na kipi kitakachokuwa? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma jammilna bil afiya was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa'idhna min mujibati an-nadama. Allahumma laqad ajaza الطبيب فداونا، لقد عم الأمراض فنجنا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.